Ama vimemuweka juu Mboka mfano siri ya
Rebeka, mimi na wewe tumefanya kazi nyingi sana na nyingi zimekuwa nzuri. Kwa hilo nakupongeza. Lakini safari hii toka umerudi umeshuka sana viwango. Inamaanisha kwamba umekosa watoto wazuri.
Don Kizito bwana. Yaani mimi nishuke viwango? Wewe unaniangalia mimi kwa wasiwasi eh? Wewe tulia. Sawa? Kuna mtoto anaenda kuonana naye muda sio mrefu. Wewe mwenyewe utafurahi.
Sasa hivyo ndio vitu vyangu mimi Don Kizito. Niletee, leta watoto wazuri nipate raha ya dunia mimi.
Don, hebu tulia upate watoto wazuri. Eh? Wewe unaharakia wapi kwani? Sasa tukimalizana na huyo, pale kwa rafiki yangu ninapokaa kuna pisi moja ya kwenda. Sijui unanielewa? Lakini hiyo nitakuuzia kwa bei ghali kidogo. Usicheke, yaani nikikwambia mtoto mtoto kweli, toto la kimataifa.
Hivi ni mwanaume aina gani nakuuliza wewe? Wewe ni mwanaume aina gani usiyeridhika? Kutwa nzima unazunguka na wanawake. Wewe si una mke wewe? Ha, huyu ni nani? Nakuuliza wewe huyu ni nani?
Em dada, samahani kwanza.
Kaa kimya.
Yaani mimi nakunyamazisha unaniambia nikae kimya?
Ah, nishakujua. Hii ngoma tutaicheza na wewe mshenzi. Dawa yako jikoni.
Ngoja Rebeka, ngoja.
Niache bwana.
Ngoja basi.
Niache. Kizito, niache.
Tulie kwanza basi.
Niache.
Au siende bana, achana.
Kizito.
Hebu tulia kwanza.
Niachie.
Hapana.
Niachie basi kwanza. Doni, kwenye maisha yangu mimi sijawahi kudhalilishwa kama nilivyodhalilishwa leo. Kwanza yule ni nani mpaka afanye mimi pumbavu kama huu?
Rebeka, huna haja kugombana na yule wazimu. Sana sana utakuwa na hapo watu pointi za bure tu. Achana naye.
Pointi za bure? Huoni kama tayari ameshazipata? Eh? Yaani ananimwagiaje mimi mipombe kama hivi? This is not fair bwana.
Sawa. Amekosea. Naomba unisamee mimi. Sawa Rebeka. Wewe ni mwanamke jasiri sana. Hili pia unaliweza. Tafadhali nakuomba, epusha kombe mwanaharamu apite.
Kwa heshima yako Don, naacha hili swala lipite. Lakini kwa kitu alichokifanya mwanamke wako, lazima nikupe adhabu.
Mwamba wenye imara, imara kwako, kwako nitajificha.
Mboka.
Ah, bosi.
Yaani wewe hivi umepata muda wa kupumzika hata kidogo?
Hapana madam, lakini sijachoka sana, bado nina nguvu za kutosha.
Hapana. Mara nyingi huwa nakwambia upumzike, na hii yote ni kwa ajili ya ustawi wa afya yako.
Sawa, lakini iko vizuri, sioni kama kuna shida.
Huwezi kuiona sasa hivi, lakini baadaye utajua athari yake. Na mimi kama bosi wako sitotaka kuona afya yako inatetereka.
Well noted madam, nitalifanyia kazi hilo.
Naona unasoma Biblia.
Kumbe ni Mkristo mzuri eh? Hebu nisomee kidogo.
Nilikuwa nasoma Injili ya Mathayo sura ya 5, na upenda sana mstari wa 7, 8 na 9. Biblia Takatifu inasema, heri walio na huruma maana watahurumiwa. Heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Heri wenye kuleta amani maana wataitwa watoto wa Mungu. Unajua madam, wanasema unatakiwa kujifunza neno la Mungu, na mwanadamu anayemtegemea Mwenyezi Mungu ana heri nyingi maishani mwake. Sisi wanadamu tuna shughuli nyingi, asubuhi, mchana, jioni, usiku. Kwa hiyo pilika pilika ni nyingi, lakini ukipata muda hata kidogo, mkumbuke Bwana Muumba wako, na yeye ndo kashika pumzi yetu, akifyatua tu fyatu.
Adhabu ya nini tena adhabu?
Utanipa 300,000 ili kufuta huo upumbavu aliofanya mwanamke wako.
300,000? Mbona kama unaua mama? Lakini hata hivyo mimi ndo Don Kizito, huwa sina kona kona. Nikuwekee kwenye namba ipi?
Namba yangu ile ile.
Dada naye, kwani lazima kila muda azungumze na Mboka? This is too much. Moyo wangu unachoma sana. Moyo wangu unazungumza kwa sauti kuhusu huyu Mboka. Sitamani mtu yoyote awe karibu naye. Lakini naanzia wapi sasa?
Ah, Mboka. Hakika wewe ni Mboka kwelikweli. Yaani kila nikikutana na wewe napata vitu vipya. Hakika wewe mbarikiwa.
Nakushukuru sana madam, kama unanisikiliza na mara zote umekuwa ukinisikiliza, ukifurahi kwa maneno yangu yakikubariki, maanake hata mbinguni malaika wanafurahi.
Haya, mimi nikuache. Endelea kusoma Biblia.
Neno la Mungu.
Tunaishi kwenye dunia ya walofanikiwa, wanahisi ni juhudi so baraka, wanatuona si machizi, kisa wao wamepata.
Nitafanya kila liwezekanalo kumrudisha kwenye mikono yangu. Kwa anavyoonekana amepiga hatua sana za kimaisha. Siwezi kuruhusu mjinga mwingine afaidi. Nitapambana kwa kila namna, awe anataka au hataki. Hello. Mambo babe. Umeshindaje kipenzi cha moyo wangu?
Hebu achana na hizo habari bwana. Ninachotaka kujua ni unaendeleaje huko.
Mbona umenikasirikia hivyo? Usiwe hivyo bana. Anyways, mimi naendelea vizuri tu mpenzi wangu. Ila kidogo nasikia kizunguzungu. Nahisi ni kwa sababu ya ule mshtuko nilioupata. Nimekumisi sana mfalme wangu.
Haitham, hayo mengine achana nayo, sio wakati wake. Nafikiri tutaonana baadaye. Na kuna mtu nimemwagiza akuletee chakula hapo.
Huyu ameshaelekea Kibra. Hachomoki kwenye mitego yangu. Hana mwendo.
Labda mimi sio Haitham.
Simu yako imenishtua sana rafiki yangu. Kwani kuna nini?
Nimeanzisha bonge la vagi, alimanusura nimpasue mtoto wa mtu. Sitaki kabisa mchezo na mapenzi yangu.
Vagi? Sikuelewi. Zungumza nikuelewe basi.
Nimemfumania Doni Kizito na mwanamke mwingine.
Fumanizi mchana huu? Makubwa. Sasa imekuweje?
Nimefanya fujo, nimempiga yule mwanamke. Nimewacha wanapambana na hali zao.
Umempiga? Sasa mwanamke hapo anakosa gani? Yes, katongozwa tu kama wewe ulivyotongozwa. Wewe ungedili na huyo mpumbavu wako Doni Kizito.
I don't care. Mimi nina furaha zangu. Cha mtema kuni wamekiona. Namtafutia dawa chungu yule Doni Kizito. Atanitambua vizuri.
Miaka ya sasa sio ya kupigania mwanaume. Akikupiga tukio, unampiga tukio kama mbwai mbwai. Yaani mimi sasa hivi Nicole, mwanaume akinizingua, namzingua tunamalizana.
La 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 la.
Hebu tuende nyumbani tukapike, maana mapenzi yatakuua rafiki yangu.
La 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 la.
Kalo, uso wako unaonyesha hauko sawa. Kuna tatizo lolote linakusumbua?
Mimi niko sawa tu dada.
Unajua nini mdogo wangu? Nimekulea wewe toka mdogo na kujua kuliko wewe unavyojijua. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote, naomba share na mimi. Niambie mimi dada yako.
Dada, mimi niko sawa. Maybe jambo la Spora limenichukua kidogo.
Naelewa. Lakini nikutoe wasiwasi mdogo wangu. Spora yuko sawa. Na naamini hawezi kurudia ule ujinga aliofanya. Kwa hiyo kuwa na amani. Naomba nitengenezee mchanganyiko wa matunda, alafu ukiwa tayari unistue.
Sawa dada.
La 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 la. La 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 la.
Basi ngoja mimi niende tajili yangu, sawa? Kuhusiana na yule mtoto namalizia kumweka sawa, halafu utakula mema ya nchi.
Sawa, basi fanya haraka niweze kula mema ya nchi, maana muda nao hautusubiri.
Sawa. Lakini nakukumbusha tena kuhusiana na yule binti mwingine niliyekwambia baada ya kumpata huyu. Sawa? Nilikwambia ni binti mkali. Na nikisema ni mkali namaanisha ni mkali sana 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 sana. Na gharama yake iko juu sana. Kwa hiyo zingatia hilo bosi wangu.
Tatizo sio pesa. Pesa mimi ninazo. Ninaweza kuhamisha hata milima. Mimi ndo Don Kizito.
Haya, sawa. Basi mimi naenda zangu.
Sawa.
Mdogo wangu. Bado nikasirika tu. Kama kuna sehemu nimekukwaza, naomba unisamehe Spora. Nienda kumwandalia dada matunda. Unahitaji chochote?
Sijisikii kula. Achana na mimi. Kwani lazima kula hicho chakula chenu?
Utakula wapi sasa? Unajua unaweza ukanichukia mimi, hata dada pia. Lakini huwezi kuchukia chakula.
Sasa utaishije bila kula?
Unataka kuniwekea sumu? Maana mna roho mbaya sana humu ndani. Mnatamani nife hata kesho.
Sasa kama ndio hivyo, tulikuwa tunajigana kukupeleka hospitali kama sisi tunakuchukia.
Ondoka machoni pangu. Sitaki kelele na mtu. Nishasema sili chakula, full stop.
Bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda. Karibu Azizi wangu, nyonga mkali aini. Nilikuwa nimekumiss babe. Utakula kwanza ndo uoge au uoge kwanza ndo utakula?
Haitham, usijitoe ufahamu. Hiyo michezo unayoicheza kachezee kwingine. Mimi naijua hiyo. Halafu dawa nilizokuachia umemeza?
Dawa? Dawa gani sasa? Wewe ndo daktari unaweza kutibu maradhi yangu. Kama utafanya majukumu yako, mimi nitakuwa tu sawa.
Mboka mfano siri ya sifuri na kusina usichoke pambana.
Madam, yaani wakati nafungua geti ni kama wakati ule wa utawala Ottoman. Pisha njia, Hürrem Sultana anaingia. Awe. Yaani imeingia mashine ya sawasawa. Uko vizuri sana.
Huh. Handsome and a gentleman, Mboka. Umeshindaje? Mboka. Mbona unakodoa macho? Kwani wewe sio handsome?
Ah. Bosi wangu, sina uhakika na unachokisema. Lakini kwa sababu umesema wewe, asante kwa sifa. Ila ingelikuwa uwezo wangu mimi duniani hapa ningetoa wengine wote, ubaki peke yako. Sisi tunakaa tunakuangalia tu tunafurahi kwa jinsi ulivyo madam. Eti kuna mtu apokee simu yako anakusumbua. Yaani kamata kama huyo, piga kwenzi, piga kwenzi, nasumbua mrembo namna hii. Maana yake nini bwana?
Mboka, wewe ni bingwa sana wa kusifia wanawake. Na ni kweli sisi wanawake tunapenda sana sifa. Lakini naomba nikushauri jambo moja. Kuanzia sasa hivi, mtu pekee unayetakiwa kumsifia sana ndani ya hii nyumba ni bosi wako Patricia, kwa sababu yeye ndo anayekulipa mshahara. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Tumeelewana vizuri? Sisi wengine a. Sawa Mboka?
Kimwamvuli usitenge Uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana